Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah. I have quick message to share. Na message fupi ya kuishare hapa. Hii message ambayo nataka kuishare ni imekuwa inspired kwa wazo ambalo liliniingia, na hilo wazo lililoniingia lilikuja ni wazo ambalo limetengenezwa na hofu ya nitaonekana vipi na hofu ya itakuwaje huko mbele. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anayepitia wakati wa kujihisi anaonekana vipi kwa wengine au ataonekana vipi kwa wengine, na pia anapitia wakati wa kujiuliza itakuwaje huko mbele. Wakati yamenijia hayo mawazo, imenijia hiyo hofu, nilisikia sauti ambayo always huwa ipo ikinitetea, always ipo ikiniambia positivity. Na hii sauti sijawahi kuijutia kwa kuifuata. Kwa hiyo nimeona ni share kile ambacho sauti hii imeniongoza. Jambo nililolisikia baada ya kujiuliza hivyo ni sauti iliyosema I fear nothing. Yaani nimesikia sauti ikisema siogopi chochote. Na sio kwamba siogopi chochote kwa sababu yoyote ile ambayo imebeba ego kwa namna yoyote ile, si kwa sababu ya kiburi changu, si kwa sababu ya chochote nilicho nacho. Nisiogopi nitaonekana vipi. Kwa sababu gani? Kwa sababu on my life I believe I am the driver. Yani mimi naamini kwenye maisha yangu nimesit on drive seat. Yani mimi ndio nimekalia kiti cha dereva. Ninaamuru maisha yangu yaende vipi. Kwa hiyo sitakiwi kuogopa nani atanionaje, nani atafikiria vipi. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yangu mimi ndio driver, mimi ndio niko kwenye driver seat. Iko hivyo. Pia nikasikia sauti ikiniambia sitakiwi kuogopa. Kwa nini sitakiwi kuogopa? Kwa sababu maisha yangu ni kama kitabu, maisha yangu ni kama storybook. Na kama ni storybook, mwandishi wa hizo script zilizoko kwenye kila chapter naamini ni mimi. Yaani mimi ndio mwenye kalamu, niko nikiandika historia ya maisha yangu, niko nikiandika kitabu cha maisha yangu. Kwa hiyo sitakiwi kuogopa huko mbele itakuwaje. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ndo nimeshikilia hii story. I'm sorry, itabidi ni pause nimpe salamu mtu hapa. Oza culture kama kaa ni show. Yeah. Nilikuwa nikisema kwamba I am the driver seat of my life. Na nikasema pia maisha yangu naamini ni kama kitabu. Kwa hiyo sitakiwi kuogopa chapter za huko mbele zitakuwaje. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado mwandishi wa kweli kabisa wa maisha yangu ni mimi mwenyewe. Kalamu iko mkononi mwangu, ni kuchagua naandika story gani. Iko hivyo. Mimi ni mtu ninayetembea nikiamini katika manifestation. Mimi ni mtu ambaye natembea nikiamini Mungu alituumba na power ya kucreate, alituumba na nguvu ya kuumba. Iko hivyo. Kwa hiyo chochote unachokitaka kwenye maisha yako una uwezo wa kukiumba kikaja kwenye reality yako. Chochote kile unachokiweka kwenye fahamu zako, ukiishi ukiamini wewe ni mshindi, ushindi utafuatana na wewe kwenye maisha yako. Ukiishi na mindset ya loser, utamanifest kulose kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata hiki ambacho nitakishare kwa sababu ya kumencourage mwingine kutembea na ujasiri ndani yake, maana maisha yetu ya huku nje yanategemeana na mawazo yetu ya ndani yalivyo. Kwa hiyo hakikisha huanguki kwenye mawazo yako ya ndani. Inapokuja wazo la hofu, hakikisha unasimama positive kadri uwezavyo, ili negativity isije ikatawala huku nje, maana negativity ikitawala ndani yako ni rahisi sana kumanifest na huku nje. Ukiishi unaamini uko kwenye control ya maisha yako, ni kweli control kwenye maisha yako itakuwepo mikononi mwako. Mungu ukimwonyesha unaweza, anakuwezesha. Iko hivyo. Without saying many things, In the name of Yeshua, over.